Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifah TV Online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifah kupitia channel ya Muzdi TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV Online, chaguo lako. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Muzdi TV Online. Tukiwa tunaendelea na mfululizo wa kazi za jumuiya Muzdalifah, leo jumuiya Muzdalifah ikishirikiana na taasisi ya WEFA wamefanya upasuaji wa macho katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Upasuaji huo uliofanyika chini ya udhamini wa taasisi hizo, lengo ikiwa ni kupunguza wagonjwa wanaosumbuliwa na matatizo ya macho. Takriban wagonjwa 200 wanatarajiwa kufanya upasuaji wa macho ambao wengi wao wakiwa ni wazee kuanzia umri wa miaka 60.
Alaikum, my name is Khadija. This is Sharafet Nimatoglu. We are from WEFA, Germany. We are today here to make the operation from 200 people in Tanzania, in Zanzibar, because they have problems with the cataract, with the eyes. We are here to bring some lights in the eyes. We are cooperating with the helping organization from Zanzibar, Muzdalifah. We are here, we are seeing the organizations, the people are checked up, and then after the operation, it's a very, very good service here.
Naye mwakilishi wa jumuiya ya Muzdalifah, Dr. Haji Juma, hakusita kutoa wito wake kwa jamii kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wa macho wanapatiwa matibabu stahiki.
Macho ni moja katika programu ambayo taasisi yetu ya Muzdalifah inafanya, na tunashirikiana na wadau wetu ambao kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya nao kazi, wanaitwa WEFA kutoka nchini Ujerumani. Na kwa mara hii tunategemea kufanya operation ya wagonjwa 200 na tumeanza, itakuwa ni kwa awamu 4. Tumeanza awamu ya kwanza alhamdulillah leo, ambayo itahusisha wagonjwa 50. Tutakwenda katika awamu ya pili, ya tatu na ya nne, hatimaye kutimiza idadi ya wagonjwa 200 inshallah. Wito wangu kwa jamii kwamba kuweza kushirikiana kama sisi tunavyoshirikiana na serikali, basi na wao waweze kushirikiana na serikali na wahisani mbalimbali kuhakikisha kwamba wale watu ambao wana matatizo haya ya macho wanaweza kupata usaidizi na hatimaye waweze kuitumia hii neema adhimu ya kuona. Tumeamua baada ya kuona kwamba kuna idadi ya baada ya kufanya uchambuzi na kuona kwamba kuna idadi ya wagonjwa wana tatizo hili na wengi wao ni wazee ambao hawana watu wa kuwasaidia baadhi ya wakati, tukaona kwamba ipo haja ya kuwatafuta wafadhili na kuweza kuzungumza nao kuweza kuwasaidia hawa wazee hasa wenye umri mrefu.
Mpenzi mtazamaji, kwa yote ambaye atahitaji kushirikiana na jumuiya Muzdalifah awasiliane nasi kupitia nambari 0778686235 au 0773962446. Nikiwa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, Munira Abubakar, Muzdi TV Online.
Chaguo lako mtazamaji, Muzdalifah TV Online.